Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe unanifuatilia katika ukurasa wangu wa Facebook, TikTok pamoja na YouTube na Instagram. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuweza kufuatilia, kuweza kujua mambo muhimu sana ambayo yanaweza yakakufaa. Mungu anapomteua mtu na kumpa kitu, huwa anampa kwa ajili ya watu wengine. Ni nabii wa ishara Tanzania, nabii maarufu sana kwa ajili ya utabiri wa mambo ya kitaifa na mataifa. Kwa wale wanaonifahamu, inawezekana wewe ni mgeni, basi ninakualika fuatilia katika kurasa zangu za Facebook na YouTube uweze kukutana na mambo muhimu mazito na ya kushangaza yatakayobadilisha mtazamo wako pamoja na maisha yako. Leo nimekuja na neno ambalo ni maalum sana kwa watu ambao wanapitia matatizo kama haya ambayo nitayazungumzia. Leo nimekuja na ujumbe maalum kabisa ambao huu ni ujumbe ambao Mungu sasa amenipa niutoe sasa wazi na niutoe kwa watu ambao watakuwa wanaguswa na matatizo kama haya. Nimekuwa nikialikwa kwenda kufanya huduma sehemu mbalimbali, yaani nimekuwa nikialikwa sio kwenye mikutano, kwenda kwenye familia kufanya huduma za ukombozi, familia ambazo zimelogwa, kuna uchawi ambao ulifanyika zamani ambao unaendelea kutafuna familia na kuharibu, pengine hata wakati mwingine ndoa zinavurugika. Watu wanaombewa kanisani, wakifika nyumbani, kumbe tatizo liko pale nyumbani kwenye ardhi ya nyumba yao. Kwa nimefanya huduma hizo kwa muda mrefu, lakini baadaye Roho Mtakatifu ananiambia, kwa nini huduma hizi unazifanya lakini hujaweza kutoa taarifa kwa watu wasiojua kwamba huduma kama hizi zipo? Kwa sababu Mungu akaniambia ana watu ambao wana shida kama hizo, tena wangetamani mtumishi wa kwenda kufanya hizo huduma majumbani kwao, lakini hawaamini kama ninyi mnaweza kubali. Roho Mtakatifu akaniambia wengi wenu huwa mkubali. Sasa kama wewe uko tayari, kwa nini usiwajulishe na wengine ambao hawajui kwamba unafanya huduma kama hizo? Labda niwaambie siri ya hii huduma. Nilipoanza kufanya niligundua ilitokea nini. Mwanzo wa kufanya hii huduma ni mimi nilihamia kwenye nyumba yangu. Siku ya kwanza tu nilivyohamia kwenye nyumba yangu, watoto wangu walipoingia ndani kulala, walipiga kelele kwamba wameona nyoka. Mimi nikapuuza siku hiyo, nikaenda kuangalia, sikuona nyoka, wakalala watoto. Lakini kuna kitu kikanisemesha kwamba unajua, kunawezekana kuna nyoka ambaye si unaofikiria wewe. Nikatulia, kwa kuwa mimi ni nabii, nikatulia nisikilize kwa makini ni kitu gani kinaendelea. Siku ya pili alipiga kelele tena mtoto mwingine, nyoka, nimemwona nyoka. Lakini ukienda kuangalia uoni nyoka. Siku hiyo nilifanya huduma sasa, ambayo ndio hii nimekuwa nikifanya kwa watu. Nikafanya huduma ya kukanyaga eneo kwa agano na kulitiisha. Kukanyaga sio kutembea hivi, yani sio kama unatembea hivi. Yaani huduma ya kulikanyaga eneo kwa maagano na kulitiisha. Hii ni huduma mpya ambayo ninaileta kwako, kwa wewe ambaye hujawahi kufanyiwa huduma kama hii, haswa kwenye majumba ambayo yameshindikana kumaliza kujengwa, yani ama unataka kuhamia lakini umezuiliwa. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anataka kuhamia lakini anapata tatizo kwenye kuhamia ile nyumba. Mwingine akawa nyumba yake imeisha. Sasa baada ya kuwa imeisha ile nyumba, alipohamia, yani nyumba baada ya kuhamia, kuanzia hapo matatizo ya kiuchumi yalianzia hapo. Anakuhadisia, anakwambia mwenzangu alikuwa anafanya kazi, anapata marupurupu mazuri kazini, ama shughuli mbalimbali anafanya na anapata fedha vizuri za ziada zile, lakini fedha hizo baada ya kuhamia zilikwama, yani manake hakuwa tena anapata hizo. Baada ya hapo matatizo yakaanza kazini, mpaka mtu anafukuzwa kazi. Lakini baada tu ya kuhamia, si wote wanaopatwa na hayo, lakini nataka nikwambie hii tena, uwe serious kabisa kwenye hili nalolisema. Kuna watu wamepatwa na haya sababu ni ardhi walizomiliki bila kuzitiisha kwa maagano, yani kuzikanyaga kwa maagano na kuzitiisha. Huduma hii nimesema ni maalum sana kwa watu maalum, sio kwa kila mtu, sio kila anayesikiliza, kwa sababu si wengi ambao wanajua mambo haya, ila nakuthibitishia, jaribu kufanya upelelezi wewe mwenyewe, utagundua kuna watu baada ya kuhamia kwenye maeneo yao kumetokea mambo ya ajabu. Mimi imeshanitokea nikaifanyia huduma hiyo, nilipoona imefanikiwa, kukatokea familia moja ambayo na wao, yani wao wanajua kabisa kwamba kuna mchawi kwenye familia. Sasa walikuja familia, nikaenda kufanya huduma ya kukanyaga na kutiisha hiyo familia. Wakati nafanya huduma tayari baba alikuwa amekufa, alafu mrisi wao aliyekuwa anarisi na yeye akawa amekufa. Tena amekufa ghafla, yani amekufa wakati akiwa anafanya pati ya kuagana kule Iringa, akifanya pati ya kuagana na ndugu zake ili aje arithi nyumba ambayo baba yake waliomzika ameitoa kwamba yeye ndio awe mrithi. Sio nyumba moja, nyumba pamoja na biashara za dispensary ambayo nilikwenda nikaiombea dispensary kubwa tu pale Tanga. Kule kuagana nao kutaka kuondoka, siku hiyo hiyo ndio alidondoka na kupelekwa kuletwa Dar es Salaam Muhimbili. Nataka nikwambie kuna mambo yanaendelea watu hawajui. Ndio ikabidi dada mtu ndiye akanitafuta. Amefuatilia kwenye mtandao akanitafuta na kunishirikisha. Nikamwambia maana yake ni kwamba kuna vitu vingine vinamiliki mali hizo ili asimiliki mtu mwingine yoyote. Yaani roho ya baba yenu ilikuwa inamiliki mali hizo kwa namna yake, na ameondoka, roho zake za kumiliki zimeendelea. Mambo kama hayo yanawapata watu wanaouziwa nyumba, waliouziwa kiwanja akajenga, watu ambao wameuziwa gari ambao limeshatumika, watu ambao wanarithishwa vitu, ofisi, mtu ameondoka alafu mtu anaingia kwenye ofisi. Wamekumbwa na mambo ya ajabu. Wengine wamepata na matatizo ya kiafya kabisa, yaani matatizo ya kiafya kabisa kwa ajili ya kuhamia eneo. Nataka nikwambie mambo unayozungumza ni serious kabisa. Ngoja nikusomee maandiko. Naweza nikasema mengi sana, lakini nimefanya huduma hizo Mbeya, nimefanya hizo huduma nje ya nchi hii, huduma hizo ukombozi kwenye familia pale Mombasa nimefanya. Watu ambao nafahamu wamekuwa wakinitafuta sio kwa ajili ya kutaka unabii, wengine ni kwa ajili ya huduma maalum. Hivi ninavyokuambia hivi, kuna safari ya kuelekea Afrika ya Kusini. Hivi ninavyosema, kuna safari ambayo ya kuelekea Afrika Kusini. Kuna familia imevamiwa ambayo kuanzia wiki nzima nimekuwa kila nikiomba lile tukio linatoka linamwachia aliyeko hospitalini, linakuja linamshambulia mtoto wa nyumbani. Ndio baadaye nikagundua ni familia nzima imevamiwa ambayo inahitaji kukanyaga hiyo ardhi na kuitiisha kwa nguvu ya maagano ya Mungu, na nitasoma maandiko yanahusiana na hiyo agano hili la kukanyaga na kutiisha ardhi ama kitu. Imeandikwa katika kitabu cha Luka 10:19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowazuru. Biblia inasema ya kwamba Mungu ametoa amri kwa watumishi wake kuweza kukanyaga roho ya nyoka. Hizi zinazotaja ni aina ya roho zinazotesa wanadamu. Roho ya nyoka, nikiwa na muda nitaelezea, lakini hapa sina muda. Roho ya nyoka, roho ya nge na nguvu zote za mashetani. Roho ya nyoka na roho ya nge ni roho zilizojigawa kutenda kazi kuwatesa wanadamu kwa aina tofauti. Roho ya nyoka ina kazi yake, roho ya nge ina kazi yake. Roho ya nyoka kazi yake kusababisha magonjwa, mateso ya magonjwa. Roho ya nge kazi yake, yani roho ya nyoka ni kusababisha mateso ya magonjwa. Roho ya nge ni kusababisha mateso ya maumivu. Yaani unaweza kuwa na magonjwa yasiyo na maumivu. Afu roho ya nge manake ni watu kupata maumivu aidha katika ugonjwa fulani, lakini maumivu makali. Roho ya nge kama moto. Roho ya nge kama moto vile, kama moto unawaka. Na hii nguvu za adui manake kuna majini, kuna mizimu, kuna mapepo, kuna roho zilizoachwa na hawa watu ambao wanafanyaga nini? Wanafanyaga uganga, alafu anakuwa ameondoka hilo eneo miaka mingi iliyopita, alafu kilikuwa ni madhabahu, roho za madhabahu ambazo zilikuwepo, alafu ukaja ukajenga ukujua. Wapendwa, kuna watu wanateseka. Ndio maana kuna watu wanaombewa makanisani lakini hawaponi, hawafunguki. Kumbe shida nyingine wanafikiri kwamba iko kwenye mwili.
Kumbe shida iko nyumbani. Na mimi nimekumbana na matatizo kama hayo kwa watu wengi na wameweza kufunguliwa kikamilifu kabisa. Kwa mfano, hao waliokuja familia, yani majini yalikuwa yanakuja afu mtoto anayaona kabisa na yanapiga mashambulizi na mtu anapata madhara mpaka anapelekwa hospitalini. Nilikomesha hilo, na yule mtoto alikuwa anaona maono, akaona maono ya aliyekuwa anahusika na hizo kazi, akamuona, akasema kamuona akiwa ametobolewa macho, akiwa amevuliwa, anasema alikuwa na nani ya kimalikia, akatolewa, akawa alikuwa na sijui vitu gani miguuni. Yaani yule mtoto ni mtoto wa miaka kama 10, anaelezea vitu vya ajabu vya yule aliyekuwa anamuona anakuja. Sasa anamuona akiwa ametobolewa baada ya maombi. Maana ni yeye aliwaambia kama tutaenda kanisani kwetu haitawezekana. Kanisa lao sitalitaja, ni kanisa la kiroho kabisa, lakini sitalitaja. Akasema twende kule kwa nabii wa ishara, yaani mtoto ndo anawaambia familia. Kweli hiyo kesi iliisha. Wakashirikisha ndugu yao ambao na wao, yaani ilikuwa ni kituko, watu wanapata matatizo na wajui. Hiyo familia wana biashara. Baba alikuwa anafanya kazi, kazi kasimamishwa muda mrefu, miezi mingi imekatika, hajaitwa kazini. Kumbe hajui kwamba mchezo unaofanyika kwenye kuua hiyo biashara ndio huo uliofanyika kwa ajili ya huyu, ni kuhamia. Alihamia kwenye nyumba ambayo kuna nguvu hizo za giza ziko pale. Sasa wao wakaja shtakia biashara, mimi nikaenda kufanya agano la kukomboa ile eneo. Nakumbuka nilienda na agano la damu, agano la damu ya Yesu, na sitakwambia inakuwaje. Wale ambao nimewafanyia huduma wanajua naposema agano la damu ya Yesu. Nilienda na agano halisi la damu ya Yesu ambayo ndio nilifanya pale. Kilichotokea, huyu aliyekuwa anatumiwa kuwa ni mchawi, kwanza akaibiwa nguo zake, anasema aliibiwa mashati yake tu, mashati yote yaliibiwa. Alafu wao hawakujua maana yake, nikawaambia amevuliwa utukufu. Baada ya hapo akawa akija eneo lile alipokuwa anakaa, ambapo mimi ndio nilikwenda kumwaga agano la damu pale. Yaani kuna sehemu alikuwa anakaa yule baba ambaye ni mchawi. Yaani kuanzia hapo akawa hakai, alafu akawa akisalimiwa na huyu dada au aliyokuja na mume wake, haitikii. Kwa hiyo ikagundulika kwamba ni mhusika. Baada ya hapo wiki moja tu baba kaitwa kazini. Yaani walishuhudia, mimi mwenyewe tena nikashangaa kwamba kumbe ilizuia na mambo mengine. Hapo nilipojua kwamba kwa kweli ukifungwa pale nyumbani kwako, ukifungwa shambani kwako, ukifungwa kwenye bustani, ukifungwa kwenye banda lako la kuku, litakufa kuku hilo kila wakati. Ukifungwa kwenye sijui mifugo gani, mifugo itakufa. Ukifungwa hapo nyumbani, ndoa inaweza ikafa, watoto wakaparaganyika. Yaani inazungumzia zile roho za maagano. Bado watu wengine nimekwenda kuwafanyia deliverance ya kuondoa mimea ambayo inasababisha hatari. Nadhani baadhi yenu mnajua kuna mmea fulani unaitwa mmea wa uzazi ambao watu huwa wanaupanda kama kivuli. Yaani mti huo ukiupanda, kama ni ndoa lazima ife hapo, lazima watu waachane. Kama kuna biashara lazima ife hapo nje. Yaani siwezi kusema mengi, wengine mnafahamu. Yaani ni mti ambao ukiucheki ni mzuri kwa kivuli, lakini sampo yake unaitwa mti wa uzazi. Ni mti wa ajabu sana. Sasa achana nayo, ndio yote natakiwa kufanya ukombozi. Kuna miti mingine watu wasiojua ambayo inaotea kwenye eneo la nyumbani, ama ilipandwa au ilikuwepo miti. Kuna aina za miti zikiwepo mahali, alafu mtu akaja akajenga au akaanzisha biashara hapo, huwezi kufanya biashara. Mnafahamu kwenye agano la Mungu pale aliposema ameilaani nchi, mnafahamu alitamka akasema na ardhi yako itakuotea miba. Watu wanachukuliaga poa hilo neno. Basi tuendelee, ngoja niendelee na hili hapa. Na siri nyingi sana siwezi kusema, nazungumzia tu watu walio tayari kwa ajili ya huduma za ukombozi wa familia kwa kukanyaga shinikizo kwa maagano na kutiisha roho za miungu ama roho zinazoleta shida kwenye ardhi, kwenye nyumba, kwenye usafiri wake, kwenye eneo lolote lile, ama katika bustani ama shamba. Nabii wa Ishara Tanzania huwa ninazifanya kwa mialiko maalum, yaani popote uliopo, hata ukiwa uko Ulaya nitakuja. I repeat, hata kama uko Ulaya umeona kuna tatizo hilo, watu wanateseka nyie, watu hawalali, watu hawalali. Binti mmoja kule Marekani alinipigia simu, yani anatumikishwa, ni usiku mzima anatumikishwa, Mpaka baada ya kufanya hiyo huduma ndio wakamjia tena, akanisimulia amewaona wamemjia, wakamkamata, wakampeleka. Walipofika kwenye hilo jumba kubwa, ni jumba la kifahari kubwa, yule binti ananiambia, baba, sijui kitu gani niliwaponyoka nikawa nateleza mikononi mwao, walinikimbiza lakini hawakunipata baada ya maombi. Lakini ngoja nisiongee mengi sana. Hili ni andiko la kwanza. Andiko la pili, wale wenye akili wataelewa kuna kitu ambacho kinakwenda kufunguliwa kwa watu ambao watapata huduma hii ya ukombozi majumbani, ukombozi wa majumbani, ukombozi majumbani. Kokote pale uliko, mkoa wote, ukishafuata taratibu nitakazokupa unakwenda kufanyiwa ukombozi pale majumbani. Hebu nisome haraka sana hii video, sitaki iwe ndefu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Nitakapokuja pale ni kwa nguvu za Mungu, nitakwenda kutenda mambo makuu sana, na Mungu aliyenituma haya atakwenda kukanyaga watesi wako wote ambao walikuwa wanatesa kwa magonjwa, kwa mahusiano ya ndoa, ama kutesa familia na kuiparaganyisha, ama magombano. Na bahati nzuri nina zana zote za kutengeneza familia, nina mpaka agano, nina mpaka ishara ya maagano, yani nina mpaka niseme nini, sitaki kusema waziwazi vitu vingine. Nina mpaka siri ya upako wa agano la familia iliyoparaganyika kuweza kurudi pamoja. Wengine nimeshawafanyia na wameona matokeo. Sitasema ni kitu gani nafanya, bali pale nitakapokuja, kama ni agano la familia, mimi nitakuja kufanya kwako, alafu wewe utaona matokeo yanayotokea kwa mkono wa Mungu. Kuwakanyaga watesi na maadui kwa na nguvu zao na kuwatiisha wasiweze kudhuru mtu tena, ndio kusudi la hiyo Luka 19:10-19. Tumekuwa tukitiisha matatizo ya mwili kila tunapokwenda kwenye maombi, watu wakiombewa matatizo ya mwili kweli unakuta yanaondoka, lakini ukiona mambo yaondoki, mengine huwa tukio lake liko eneo anapoishi mtu. Nataka niwaambie hii siri, wote wengi wenu hamjui. Pale unapoishi wewe, hata ufunguliwe wewe, kama nguvu yako ya imani ni ndogo, ukirudi inakuvaa. Ndio asili ilivyo. Kama uwezo wako wa kiimani nguvu ni ndogo, lazima uvamiwe. Na huwezi kujua nguvu ya imani ili iwe kubwa lazima uwe na kiwango gani. Wengi hamjui, labda mnaofuatilia mafundisho yanayofundishaga. Wengi hamjui. Kuna watu wameokoka na imani yao ni ndogo. Na huduma hii naifanya kwa watu wote walio tayari, mpaka wapagani, mpaka wasio na dini. Hii huduma sio kwamba ni ya watu wa Mungu tu, watu wa Mungu tu, hata wasio na dini. Kuna taratibu zangu huwa nawapa wao. Wao ni hapo mtu anapohitaji huduma. Hata kwa majini 200 yamevamia nyumba, yameifanya nyumba haikaliki, na kuthibitishia na kuja, wanaondoka na wanaondoka wote, na wanawapisha, mnakaa kwa amani, hata kwa na roho gani. Hii ni video maalum, naomba ushare kwa watu wengine, unisaidie kushare kwa watu wengine, maana sitaitoa tena video tena mara nyingine kama hii. Kwa hiyo nimeona hiyo, na nikushuhudie familia moja ambayo miaka na miaka wamekuwa na matatizo ya uzazi. Yaani watoto, mimi nawafahamu watoto hawa wawili ambao no watatu walikuwa na matatizo ya uzazi, wa kiume na wa kike wawili. Sio tu hiyo, na ndoa, yaani familia haipati ndoa, yaani miaka na miaka. Mimi nikamwambia mshirika wangu ambaye ndio yeye wanafamilia ni ndugu zake, nikamwambia hivi, najua kinachosumbua kwenye hiyo familia, lakini kwa vile ni familia ina misimamo yao ya maombi yao ya imani yao walionayo, sikutaka mimi kuwaendea na kuambia. Yaani wakati nasema, mmoja alikuwa bado hajaolewa, bado naye akaolewa. Huwezi kuamini kilichotokea kule Tanga. Dada mtu kashaolewa, hajawahi kupata mtoto mpaka ndoa imekufa, karudi nyumbani. Kaka mtu kafanikiwa kupata mtoto mmoja, hakupata mtoto mwingine tena mpaka wakati huo nimeshagundua hiyo siri baada ya kwenda kwenye ile nyumba, kutembelea kwenye ile nyumba, baada ya kwenda kwa ajili ya mambo mengine, nikagundua hiyo siri kwenye ardhi ile pana shida hiyo. Siku, yani can you imagine, imetesa wanafamilia na wapangaji wote waliopanga ile nyumba na wajua wawili wote wakafungwa kizazi wote. Yani walipanga hiyo nyumba, kuna mmoja akiwa amefungia ndoa pale, yani kaka alikuwepo pale akafunga ndoa. Mpaka leo hivi ninavyoongea ni mwaka karibu wa 6 au wa 7, Hajawahi kupata mtoto huyo binti. Nawaambieni haya mambo ni ajabu sana. Lakini kumbuka na watoto wa mwenye familia nao mpaka leo hawajawahi kupata watoto. Ninaposema hivi ni miaka. Huyo wa kwanza aliolewa, ndoa ikafa. Ameolewa wa pili kutoka akiwa mfanyakazi wangu, alikuwa kwenye shule yangu. Alikuwa kwenye shule yangu pale watoto. Aliolewa hivi, ndoa imeshakufa miaka kama 4 imepita tayari, na akiwa hana mtoto mpaka leo. Sijui unanielewa. Sasa nikawa nimejua, moyo wangu uliuma sana kwa sababu nimejua, alafu wale watu wana misimamo ya imani yao ya Kikristo fulani huko. Nikasema tuwaache na misimamo yao na ujinga wao. Nikamwambia hivi, wale watu waambie kuna shida pale, waambie wanitafute. Mimi siwezi kuwalazimisha kuja kuwakomboa, wanitafute wenyewe. Akaniambia kweli. Nikamwambia hivi, angalia wao, angalia wapangaji wao. Sasa mpangaji mwingine bahati nzuri, baada ya kuwa ni binti anakaa pale, akaolewa, hakupata mtoto mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa bahati nzuri huyo binti akaja kwangu na jina nafahamu. Baada ya kuja kwangu nikamfanyia huduma tena. Wakati huo nilikuwa na mgeni mwenzangu kutoka Uganda kule, rafiki yangu mmoja kutoka Kampala kule ambako mimi ndio mara nyingi nakwenda kihuduma kule, na niliitwa nikiwa kule Kampala Uganda. Sasa yule rafiki yangu akiwa amekuja, nikamuita nikamfanyia huduma pale, nikiwa na yule rafiki yangu pale, nikamfanyia huduma pale. Yeye ni miongoni mwa watu kadhaa ambao wamepata mimba na kuzaa watoto baada ya kuwa tasa. Ni karibu watu wangapi? Yeye alikuwa ni wa kama watatu wanne hivi. Kama watatu wanne hivi ambao walikuwa tasa waliopata mimba. Lakini yeye alifungwa na pale nyumbani bila kujua maskini. Naye sasa amefunguliwa kwa sababu hiyo. Hao wengine mpaka leo kwa sababu hawajawahi kuniita. Sasa cha kushangaza, baada ya kwenda kuambia kwamba nabii amesema anafahamu nyumbani hapo pana roho za utasa, roho zinazokula kizazi. Mkiweza muite. Kwani waliniita, wanajifanyaga wana maombi sana, na mimi wanawaambia maombi hayanaga majibu, bali siri za Mungu ndio zina majibu kwenye maisha ya watu. Na siri za Mungu sio maombi. Siri za Mungu ni vitu vilivyojificha ndani ya ufunuo wa neno la Mungu. Maombi ni pale unapokuwa umejua siri za Mungu, sasa unatumia kwenye maombi zile siri za Mungu kutengua mitego ya shetani. Na wengi hawajui. Sasa wenyewe wanajifanya ni wale watu wa maombi. Mpaka leo I'm telling you, mama mtu mwenyewe nilimnusuru, alitaka kufa mpaka ametaka kuaga familia. Ameomba na kuomba na kufunga bila kujua kinachomtesa, akipimwa havionekani ni pressure na vitu. Mimi nikamwambia hiyo inayokutesa wewe ni vidonda vya tumbo. Kama uamini nenda kapime. Kwenda kupima vimekutwa hivi leo ni mzima amepona. Lile la pale sasa alivyowaambia, anasema alivyowaambia nikamwambia waambie waulize historia ile eneo, wanaweza wakapata majibu. Katika kuuliza wakaambiwa sio tu roho hizo, palikuwa kumbe na mganga wa kienyeji aliyewauzia nyumba mwanzo, alikuwa mganga wa kienyeji, afu baadaye ndo akawauzia akiwa ameondoa kile kilinge. Unajua kilichotokea walipofanya ujinga? Badala ya kuniita eti wakampa taarifa, basi njoo uondoe mavitu yako kama yapo. Akasema hamna vitu isipokuwa napaswa labda nije nichinje hapo mnyama nimwage damu. My God, my God, my God. Watu wameokoka, badala ya kuita watumishi wa Mungu wafanye deliverance, wanamwambia mwenyewe. Mwenyewe anasema aje achinje mnyama. Kufika pale anamwambia basi uje uchinje uondoe. Kwani alikuja? Si aliwaambia watoe sadaka sasa? Kwa sababu utafanyaje huduma nzito kama hiyo ya kuvunja madhabahu bila sadaka? Haya, watoe sadaka kwa mganga, wakafeli. Nakwambia kuna mambo ya ajabu yanaendelea. Wewe nimalizie. Unapohamia mahali ama unajenga nyumba haishi. Si kila nyumba iko hivyo na si kila nyumba tokamia iko hivyo, lakini chunguzeni kwa makini unapohamia nyumba, mabadiliko ya kule ulikokuwa na hapo ulipo. Kuna nyumba ukiingia ni madeni mpaka kufa. Kuna nyumba ukiingia ni ugomvi siku zote, ndoa haitulii. Kuna nyumba ukiingia yani hamzai. Kuna nyumba ukiingia mnafarakana na kuachana. Kuna nyumba ukiingia familia inaparaganyika. I'm telling you, kuna nyumba ukiingia watu ni magonjwa mfululizo. Kuna nyumba mkiingia watu walikuwa wanaweka pesa hazikai. Niko tayari sasa kumwaga siri hizo kuja kwenye kufanya hizo huduma, kwa sababu ni miaka mingi. Nakumbuka huu ni mwaka karibu wa 5 au wa 6 tangu nimeanza huduma ya kwanza kufanya kwenda kufanya kule kwenye maeneo ya matukio. Niliitwa Mbeya. Niliitwa Mbeya Na zingine ndo zikaanza sasa kutapakaa, wanaambiana. Na mara nyingi waga mnaniona, waga nawaambia wakati mwingine naweza nikani kwenye gari nikasema ninakwenda, labda naweza nikasema ninakwenda Kilimanjaro kwa ajili ya huduma maalum. Ukisikia huduma maalum ambayo hainaga nani, hainaga mkutano, ujue ni hiyo. Watu wanaamua kujitoa, kuitoa madhabahu, kuichukua madhabahu pale ilipo, kwenda kujenga madhabahu pale nyumbani kwa ajili ya ukombozi. Watu wenye ufahamu wao, watu wenye ufahamu wao. Katika huduma hii nilikwenda kwenye familia moja ambayo niliwaambia, nikamwambia familia ambayo amekufa mwenye mali, kamwacha mke, akalisiwa na mdogo wake, naye akafa. Sasa huyo mama akaniita, nikamwambia mali zako zote zimepona kwa masharti haya. Nikampa sharti la kiroho kabisa. Sharti la kwanza ni hili, la pili ni wewe umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Yeye akakataa kupokea Yesu, akasema hilo lingine la zaka ya mali hizi kuidhabihu kwenye madhabahu ili igeuzwe kuwa mali ya Mungu badala ya mali ya mashetani. Hiyo niko tayari, na niko tayari kukupa na sadaka nyingine, lakini huko kumwamini Yesu ndio siko tayari. Nikamwambia sasa, kama ni hivyo haitakusaidia, kwa sababu ni kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi, majini yaondoke. Yaani ni simple. Alafu mimi nikanyage pale leo, nimmilikishe yeye. Nikanyage kwa maagano ya damu ya Yesu, nimmilikishe yeye. Yaani ni vitu rahisi. Alikataa. Baada ya kukataa, nasema kweli haya ninayowaambia. Mara nyingi mnafahamu nabii wa ishara sio mtu mbabaishaji. Baada ya kukataa mwaka wa tatu hivi ninavyosema ni mwaka juzi, kama si mwaka juzi au mwaka, yes, mwaka juzi. Mtoto wake ambaye ndio alirithi baada ya mimi kuondoka, alirithi zile mali. Mtoto wake huyo ni mtu wa tatu. Alijiunga na jeshi huku akiwa yeye ndiye anasimamia zile mali. Alikufa kwa risasi jeshini, sio kwenye vita. Katika ile malindo walikuwa wakiziseti zile risasi, wanaweka kwenye chemba. Wale maaskari mnafahamu. Wale maaskari mnafahamu. Wakati anaweka kwenye chemba, ikafyatuka risasi kwa bahati mbaya. Babangu mimi alikuwa askari, ilishawahi kutokea ikafyatuka kwa bahati mbaya, ikaenda ikapiga bati juu, ikatoboa bati kule, ikabidi aende akahojiwe, akafanywe mahojiano. Maana risasi inapotumika afu ijulikane imetumikaje, lazima ukatoe taarifa. Wale watu maaskari wanafahamu. So ikafyatuka ikamuua yule kijana yule yule ambaye ni mtoto wa yule mama aliyekataa kumpokea Yesu. I'm telling you kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ngoja nisome Zaburi hapa. Ngoja nisome Zaburi. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Kuna nyumba zina mapingamizi, zinawapinga watu wasikae pale, zinapinga mali zisije pale, zinapinga utajiri usiende pale, zinapinga ndoa isiwekwe pale, zinapinga uzazi usiende pale, watupingao zinapinga. Anasema tutawaangusha, anasema na tutawakanyaga watupingao. Sio kuwakanyaga hivi unavyopita, kuna kukanyaga kwa maagano. Vitu vingine sipendi kusema hapo, vinaletaga mtafaruku. Yaani wale wanaojua siri ya kukanyaga huwa inasababisha unaweza kumiliki kitu ambacho sio cha kwako. Yaani automatically mambo siwezi kusema hapa, ni mambo, ni siri kubwa. Mimi mwenyewe nimefanikiwa kumiliki mahala ambapo palikuwa pamilikiki. Kwanza palikuwa pana nguvu za giza, hapamilikiki. Mwenyewe amepashindwa, akasema kajaribu kama utaweza, fanyia shughuli zako hapo kwa muda ili patakasike. Unaona, baada ya kufanya Kwa muda, mimi nikafanya agano la kupamiliki, kupakanyaga, kupatiisha na kupamiliki kuwa pangu, ikiwa Bwana yatakuwa ni mapenzi yake. I'm telling you, pale mahali baada ya miaka kadhaa palitaka kuuzwa, aliyetaka kununua akapata matatizo makubwa, kwa sababu nilizuia asinunue mtu. Huyu ni nabii wa ishara Tanzania, baba aliyepewa na baba yake Mungu uweza wa siri za Mungu kwa kutiisha. Ndio maana anaitwa nabii wa ishara, ishara za Mungu. Kilichotokea, eneo nilikabidhiwa kwa gharama nilizokuwa naweza mwenyewe. Mpaka leo eneo hilo ni la kwangu, mpaka leo ni la kwangu na nimelijenga hapo mahali. Ninataka tu niseme kwa wale watakaonielewa, ninakualika karibu ofisini kwetu. Wewe ambaye unahitaji kuja kuungana nasi, tuko Mbezi pale Mbezi Magufuli kwenye daladala pale, uliza na kwenda daraja la bluu. Ni mwendo wa dakika moja tu kwa bodaboda kutoka Mbezi Magufuli, umeingia pale, ama dakika mbili, ni hapo na hapo tu. Njoo uweze kuabudu na sisi kila Jumapili. Njoo uweze kukutana na siri za Mungu kila Jumapili, na kualika mimi mwenyewe nabii wa ishara Tanzania. Yaani sikwambii uje kwa ajili ya kununua mafuta, maji na nini. Wewe njoo tu ujifunze siri za Mungu, uone maisha yako kama yatabaki kuwa na madeni, kama utaendelea kuwa na hasara, kama utaendelea kuwa na mabalaa, kama utaendelea kuwa hivyo ulivyo. Njoo nikufundishe pamoja na wenzako wanaohudhuria pale siri za Mungu ambazo zinaleta mtu kuwa na nguvu yeye na kumiliki. Mimi sifanyi watu pale kuwa watumwa kwamba wao ni wamiliki na kumiliki vyao. Nawafundisha wao kumiliki. Kumiliki. Karibu jiunge na watu, mamia ya watu wanaokuja pale Lango la Baraka pale Mbezi, daraja la bluu pale Mbezi mwisho, Mbezi Magufuli. Mungu akubariki. Wewe utakayekuwa unahitaji huduma hizi maalum za kuja kukanyaga kwa maagano na kukutiishia maeneo yako, namba ya simu ni 0715645150. Nimesema hata uwe uko Marekani, hata uwe Ulaya, hata uwe nchi gani, nitakuja. Nimeweza kusafiri maeneo mbalimbali, na hivi nimekuambia niko katika maandalizi ya safari ya South Africa kwa ajili ya huduma kama hizo. Mungu ameniambia nikwambie na wewe nikushirikishe, nisiende kwa sirisiri tu miaka sawa karibu 5, na kuja wazi. Yoyote ambaye unajua na wewe kuna mambo kama haya, karibu ofisini ama nipigie simu kwamba nahitaji huduma hiyo, nikupe maelekezo ya taratibu zake. Nakupenda, karibu kwenda kuabudu nasi, lakini si tu hivyo, njoo ujifunze siri za Mungu za kinabii na ufunuo, maisha yako na familia yaweze kwenda kwa miaka mingi ukiwa na nguvu ya imani na utiisho mkuu kwa nguvu ya neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bye na karibu sana tena katika kipindi kingine. Amen.